Jaribio la ndege la namba 223 ya helikopta ya Shuke. Twende. Haya. Wow! Imeshaka. Hatimaye naweza kutoka sasa.
Shuka, mama amerudi. Amerudi nyumbani.
Hapana, mama amesharudi nyumbani mapema. Mama,
Umekuwa mtoto mzuri nyumbani.
Bila shaka mama, nitazame, nimekuwa nikisoma kitabu muda wote.
Kwa nini unatoka jasho? Umetoroka nyumbani leo?
Natamani tena ningefanya hivyo, lakini unaziba njia zote unapokuwa unatoka nyumbani na siwezi kwenda popote.
Lakini hiyo ni kwa ajili ya kukulinda. Unajua jinsi kulivyokuwa na hatari huko nje. Paka wana meno makali sana na makucha yanayofanana na ndoano. Huwezi jua ni lini watakufuatilia.
Ndimi zao sizilipata papile. Umeshasema hivyo mara kibao sana. Nawezaje kusahau sasa? Lakini karibuni tu matatizo yatakuwepo.
Usiwe mjinga. Panya wote huogopa paka.
Lakini hata sio mimi. Urekebishaji wa helikopta umeshakamilika. Paka hawezi kuniumiza.
Helikopta yako inaweza kuruka sasa. Shuka, huwezi kwenda nje ndani yake.
Kwa nini mama? Nimeshakuwa mkubwa tayari. Kwa nini unizuie kila wakati?
Hapana, Shuka. Vipi kama tukitoka usiku wa leo?
Ha? Kweli mama? Hiyo ni nzuri sana.
Ni wakati wa kukutana na ulimwengu wa nje.
Ha? Wow! Nyumba kubwa kama nini? Na vyakula vingi.
Punguza sauti yako, utamwamsha huyo paka.
Lakini paka mbona haonekani kutisha?
Paka daima hutuwinda. Kaa mbali nao, umeelewa? Hey, kuwa mwangalifu, njoo, haya nifuate. Kaa nyuma, njoo njia hii.
Wow. Mama, sijawahi kuona vyakula vingi kama hivyo hapo awali. Wow! Vyote ni vizuri.
Hebu punguza. Wewe ni mdogo lakini unakula sana. Wakati huyo paka amelala, endelea tu kula.
Mama, hivi kwa nini paka wanatuchukia sisi panya sana?
Kuhusu hilo utagundua baadaye.
Mara helikopta yangu itakapoweza kunipeleka kila sehemu, huyu paka na wengine thubutu wa kunyosha kidole tu nitawafikiria mbali. Oh.
Meow. Meow. Unapenda sana panya mdogo eh?
Kimbia! Twende!
Mnafikiri mnaenda wapi?
Twende!
Meow. Meow.
Kimbia, Shuka!
Meow. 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 Oh, jamani. Meow. Meow. Nakuja kwa ajili yenu.
Nitamzungusha. Rudi nyumbani na ukae huko.
Hapana mama.
Nenda tu.
Hebu njoo hapa takataka ndogo.
Mama!
Wewe ni mkimbiaji fulani eh?
Usimuumize mwanangu.
Subiri hapo hapo mama.
Wewe.
Unaichukiza wewe, umekuza mwezi mdogo pia.
Lakini tunahitaji chakula ili tuishi.
Nyinyi kundi la panya waharibifu, mimi nitakuwa mwangamizaji wenu, na mara nitakapokumaliza nitamshughulikia wewe mwanao mwovu.
Oh, ni mwisho. Kwa heri Shuke.
Mama, uko salama sasa hivi?
Shuke, tuko ndani ya helikopta.
Bado hatujamalizana na wewe.
Kwa nini Shuke? Kwa nini sisi?
Tunachukua kilicho chetu. Bado tunaona sana.
Yani sio poa kabisa yani.
Kwa hiyo helikopta naweza kwenda kutafuta chakula mwenyewe. Na paka kama hawataweza kunishika.
Shuke, nisikilize. Lazima ujifunze kuwa kimya ukiwa nje. Usiende nje wakati wa mchana, unanielewa?
Kwa nini sasa hivi mama jamani?
Hiyo ni rahisi sana kwa sababu ninyi ni wezi.
Ni kweli, kama mama kama mwana.
Unaiba chakula kutoka kwa wengine, aibu kwako.
Kwa nini uliacha kula?
Mama, tuliiba chakula kweli?
Hapana, sio kuiba. Panya wote wamekuwa wakiishi hivi mwanangu. Usiwasikilize hao wanafiki wanaongeongea tu. We kula tu.
Tulifanya kazi kwa bidii kutafuta hivi vyakula na kuvirudisha tena. Huo sio wizi.
Oh, ulifanya kazi kwa bidii kwa hilo, kisha niambie kuhusu hilo sasa. Hivi ulijishughulisha kama nyuki wa asali au ulibeba chakula kama mchwa?
Nyie jamaa mliingia na kuchukua chakula kutoka kwa wengine, kwani huo sio wizi?
Shuke, rudi nyumbani. Acha kumfundisha mwanangu kuhusu hilo. Bado ni mdogo.
Ameshakuwa sasa anaujua ulimwengu kweli huo, na bado atajivunia mwenyewe.
Sisi ni panya tu. Hivyo ndivyo tunavyoishi.
Ndiyo, nyie ni wezi kila siku. Huwezi kuishi bila kuiba chochote.
Nisikilize Shuke. Hatuwezi kubadilisha wanachosema kuhusu sisi, lakini hivyo ndivyo tunavyojipatia riziki tangu mwanzo.
Lakini mama,
Hapana mwanangu, maoni hayo hayajalishi kabisa. Cha muhimu ni usalama wako. Unanisikia?
Nyinyi wadudu waharibifu sana.
Nyie panya ni wezi kila siku. Huwezi kuishi bila kuiba.
Ana umri wa kutosha kabisa kujua ulimwengu wa kweli, na bado anajivunia mwenyewe hapo.
Hatuwezi kubadilisha wanachosema kuhusu sisi. Shuke, kumekucha, amka.
Mama, ndo kwanza jana nimejua kwamba watu wengine wanatuita sisi wezi na wanatuchukia jinsi tulivyo. Siwezi kufanya hivi tena. Kuanzia leo hii nitatoka nje na sitajificha tena. Nitafanya kazi kwa bidii kuthibitisha kwamba wamekosa kuhusu panya, ili tuweze kuishi kwa heshima. Nimekuwa sasa, nitapata heshima kila mtu kama pilot Shuke. Tafadhali nisamehe kwa kukuacha.
Shuke!
Mama, kwa heri. Baki salama na jitunze.
Mwanangu, niahidi utarudi nyumbani salama.
Just call us Shoka, Shoka, Beta, Beta. Nothing scares us, oh. Chopper and Tank are ready to go. Now guys, let us roll. Just call us Shoka, Shoka, Beta, Beta. Nothing stops us, oh. Chopper and Tank are ready to go. Now guys, let's have some fun. Our chopper is floating high in the sky. Tank is after the guy.
We got eyes on the target right. Fire and he can't hide.
I'm the space pilot, Shoka.
I'm the tank driver, Beta.
Let's see if someone out there can beat us or who is braver than us. Just call us Shoka, Beta, Shoka, Beta. Our friend.